Yes, of course, ile ndoto kubwa ambayo Watanzania walikuwa wanahitaji kuisikiliza. I mean, ndoto ya kila ambaye ni shabiki wa Diamond Platnumz alikuwa anatamani kabisa kuisikiliza, basi imetimizwa siku ya leo. Ile kolabo ambayo ilikuwa inategemewa kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ndo hii hapa, ambayo unaweza ukaiona kupitia hapa ndani ya HBTV. Twenzetu ukaisikie for the first time like this way.
Twende shaku kidogo.
Huu ndo wimbo pekee ambao tunategemea kuwa utaingia trending kwa mara ya kwanza tena ndani ya masaa chini ya 24, na ni nyimbo pekee ambayo imeweza kushutiwa katika mazingira ya Kitanzania. Location ilikuwa ni katika mwambao mwa Ziwa Victoria, tunapaitaga Rock City nchini Tanzania, ambapo kiukweli kabisa kila mtu alikuwa amejumuika pamoja na Wasafi nzima, crew yote ambayo ilijihusisha katika kushuti huo wimbo. Katika jina kamili la wimbo inajulikana kwa jina la Mwanza, lakini location kubwa ambayo ilichukuliwa na kuonekana kuwa ina manufaa zaidi ilienda kwa jina moja tu la Nyegezi. Lakini kama unavyofahamu, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao kidogo lugha zao huwaga zina matusi kwa ndani kwa mbali kidogo. Mimi naweza nikasema ni moja kati ya watu kweli wanaoonyesha wamekulia katika mitaa ya Tandale. Mara baada ya kutumia neno nyege, aliongezea tu neno zi, yaani nyege, Nyegezi, kama sehemu ya vitu ambavyo ameamua kuvitumia kama vionjo, lakini kama sehemu ya vitu pia ambavyo vinafanya huu wimbo onekane kuwa na manufaa, yani upendwe zaidi na watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi mziki wa Diamond Platnumz. Director wa huu wimbo anajulikana kwa jina la Kenny kutokea Zoom Production, ambao pia inapatikana ndani ya Wasafi Recording Label ama Wasafi ambayo inajulikana kama WCB. Na moja kati ya kazi kubwa zaidi ambayo ameweza kuzifanya hapa ni moja kati ya watu ambao tumewaona kiukweli kabisa Diamond katika huu wimbo ameua sana. Rayvanny pia amechukua nafasi yake kama moja kati ya wasanii wakubwa na wazuri kuliko kawaida. Naomba nikudokezee baadhi ya vipengele ambavyo nimeviona haraka haraka kutokea katika huu wimbo na kutokea kule nchini Tanzania. Naizungumzia Mwanza Rock City. Location ambayo nimeiona ya kwanza kabisa ni lugha ambayo imetumika, haikuwa lugha ya watu wa kawaida, haikuwa Kiswahili, haikuwa Kiingereza, na ni lugha pekee ambayo imeweza kufanya pia location ambayo ameitumia iweze kupendwa zaidi. Na mtu wa kwanza kabisa kuonekana kwenye huu wimbo ni Rayvanny mwenyewe ambaye ndo kama mmiliki wa huo wimbo, na alivyoonekana ameonekana akiwa yuko katika mazingira ambayo ni mazuri. I can say alikuwa ana inspire sana kuendelea kuangalia wimbo. Na mara baada ya Rayvanny kuonekana, walikuja wakaonekana watu wengine. Kwa mfano, walionekana madensa ambao walikuwa wameshiriki pia katika huu wimbo. Achilia mbali hawa madensa, lakini pia wameweza kuonekana watu wengine ambao walikuwa wako around na ile location ambayo Diamond Platnumz alikuwa akishuti huo wimbo pia at the same time. Lakini kama haitoshi pia ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwa kivutio kikubwa zaidi cha huu wimbo kutokana na namna ambavyo amekuwa akijiweka katika kila production na kila engo na sekta ambayo imekuwa ikitumika katika utengenezaji wa nyimbo zake zote ambazo amekuwa akishiriki. Bwana, mimi niukumbushe kitu kimoja ya kuwa moja kati ya wasanii ambao wamefanya wimbo hivi karibuni wa The Morgan Heritage ambao umekuwa umeshirikisha Diamond Platnumz pamoja na msanii mwingine pia, ni kwamba wao kabisa kutokana na exclusive interview ambao walifanya na moja kati ya watangazaji kutokea katika kituo cha Times FM, walikiri na kusema kuwa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaweza kufananishwa na Michael Jackson kwenye ulimwengu wa mziki, na sio Bongo Flava, ni kwenye ulimwengu wa mziki wote kwa ujumla zaidi. Na moja kati ya sababu kubwa ambazo zilifanya wao waweze kumchukulia hivyo ni kutokana na kipaji kikubwa ambacho amekuwa nazo. Yuko flexible, Ana uwezo wa kudensi, ana uwezo wa kuimba vizuri, ana uwezo wa kumfanya mtu mwingine, I'm sorry, ana uwezo wa kumfanya mtu mwingine ajisikie huru na aweze kutengeneza nyimbo yake kwa kiwango kikubwa, kwa sababu anachukua nafasi ya udirector. Huwa ana uwezo pia kupangua watu, kaa hapa, kaa kule, vaa hivi, location hii, to mix hiki na kila. At the end pia kaonekana like he is good on that thing. Eh bwana, HB has been, that's my name, kama nilivyo kuinform, na naomba nikudokezee kionjo kidogo kidogo ukaweze kuisikia hii nyimbo. Baada ya hapo nakuletea sasa vitu konki kama sehemu ya vitu ambavyo kila mmoja ameweza kupendezwa navyo kupitia huu wimbo wa Diamond Platnumz. Tunaweza tukauangalia huu wimbo, then I will be back for you like this way, yeah.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.
Ilikuwa ni kipindi ambacho yapata sasa hivi zaidi ya wiki 3 tokea huu wimbo uweze kuonekana kuwa utatolewa, ushatengenezwa, ushakamilishwa. Na hiyo ndo siri pekee ambayo WCB Wasafi wamekuwa wakiitumia katika utengenezaji wa kazi zao zote. Kwa mfano, mpaka nyimbo itolewe siku ya leo, Wasafi lazima wanakuwa na nyimbo zingine ambazo ziko kapuni zinasubiria ratiba ya kuweza kuachiliwa pia. Yaani mpaka Wasafi waweze kufanya kitu, basi ni kitu ambacho kimeshaisha. Ukiona wanafanya promotion yoyote ile, jua kuwa tayari wameshakamilisha. Na hili linaweza kuthibitisha pia ama kuthibitika pia katika baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kipindi cha nyuma. Kwa mfano, wakati wa uzinduzi wa Wasafi FM, ijulikane ya kuwa Wasafi FM ilikuwa tayari imeshaandaliwa kipindi cha nyuma na ilikuwa imeshakamilika, ilikuwa imebakisha tu au wamebakisha tu siku ya kuweza kusema today is the day we want to launch this radio, na wakafanya hivyo, wakawa wamekamilisha, au sio? Na naomba ni confirm tu kitu kingine ya kuwa hata Wasafi Festival iliweza kuzinduliwa kipindi ambacho tayari walikuwa wameshafanya selection ya mikoa, wapi wanaenda kuanza, wameshafanya ni wapi wanaenda kujamaliza kusikiliza hii audio. Na kitu chenyewe ni hiki hapa. Midoi Amber Rutty amechukua nafasi na headline zaidi katika wimbo wa Diamond Platnumz siku ya leo kama moja kati ya watu ambao wamekiki zaidi, kwa sababu Diamond alipomtaja Amber Rutty amedokezea kwa kusema kuwa yeye hahitaji kuswekwa ndani kwa kufanya kila anachotamani kukifanya kama Amber Rutty, so atafanya kila kitu kwa utaratibu zaidi kuliko kawaida. Na moja kati ya watu ambao wameweza kuhusika pia katika huo wimbo kama sehemu ya watu ambao wamechukulia kama video vixens ni moja kati ya mrembo ambaye ameonekana kwenye wimbo wa Alikiba na ameonekana pia katika baadhi ya nyimbo za hivi karibuni ambazo zimekuwa zikitolewa na wasanii wengine. Na hii ni moja ya ishara kubwa zaidi ambayo inaweza kutukonfirmia kuwa tayari huu wimbo umeonyesha namna ambavyo Diamond Platnumz hana kinyongo kabisa na Alikiba, ameamua kuweka kila kitu kiwe fresh, waweze kuishi maisha kama kawaida. Of course, kama wewe kuna kitu ambacho umekiona pia, mimi nakupa airtime ya kuhakikisha kuwa na wewe unakionesha hapa kupitia ndani ya HBTV. Niambie ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi kupitia huu wimbo. Niambie ni sehemu gani ambayo wewe umeiona ni ya maana zaidi. Niambie pia ni kitu gani ambacho ni kikubwa ambacho kimejitokeza na wewe ukakipenda kupitia huu wimbo wa Diamond Platnumz feat Rayvanny. Of course, my name is HB Has_Billion. Nitage hivyo bila Has_Billion ndo majina yangu kamili. Fanya
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
hivyo bila Has_Billion ndo majina yangu kamili. Fanya pia kusubscribe kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV. Then we gonna meet next time. Comment yako ni muhimu zaidi. With me your boy Has_Billion.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
HBTV,